Yaani ndugu zangu, kuna muda natamani siku ishe bila mimi kuwa na hasira. Natamani sana siku ishe bila mimi kuwa na hasira, lakini kila napopita mtandaoni, Samia Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan, yaani unawaambia Watanganyika ya kwamba hauna ujuzi wa kusimamia miradi. Samia, hauna ujuzi wa kusimamia maendeleo ya nchi, hauna ujuzi wa kusimamia miradi, sekta za serikali, na upo ofisini kwa mamlaka ya nani? Samia, Samia, yaani unawaambia Tanzania kwamba wewe si Magufuli, wewe si kama Magufuli, hauna ujuzi wa kusimamia miradi. Sasa kama hauna ujuzi unafanya nini ofisini? Kama hauna ujuzi unafanya nini Ikulu? Unafanya nini Ikulu? Unafanya nini Ikulu? Toka huko, mwenye ujuzi afanye. Unafanya nini huko? Supishe, pisha mwingine afanye. We Samia, kama una ujuzi, tumii sio kama Magufuli. Magufuli alikuwa na uwezo wa kuhesabu mabati. Magufuli alikuwa na uwezo wa kuhesabu hesabu, apige hesabu zake zilivyo. Kama hauna ujuzi unafanya nini? Nyie sawa, Samia njoni hapa. Mteteni Samia. Hata kwa hili mteteni Samia wenu. Najua mnashindwa kumtetea Samia. Yaani kiongozi haramu. Kwa hivyo ujuzi wako ni upi? Ujuzi wako ni upi? Ngoja nikupe majibu. Ujuzi wako ni kuua. Ujuzi wako ni kukata viuno Ikulu na kuwashikia wanaume viuno na kuwachamba wazungu. Who are you? Huo ndio ujuzi wako, lakini maendeleo ya nchi haujui, economy plan haujui, mambo na uchumi haujui hata kidogo. Mimi sina ujuzi wa kuendeleza nchi, mimi sina ujuzi wa kufanya miradi. Kwa lugha nyingine, Samia hana ujuzi wa kuendeleza nchi, wa kuiongoza nchi, na ndio maana naua, ndio maana nawachomea mama maduka, ndio maana nawashikia wanaume viuno, ndio maana kazi yake ni kukata viuno huko kitandani Ikulu. Hiyo ndio kazi ya Samia. Hauna kazi nyingine, hauna kazi nyingine. Unafanya nini hapo kama una ujuzi? Nimeumia. Yaani kuna muda mwingine jamani, kama kuna mahali tulimkosea Mungu, hili jaribu limetosha. Hili jaribu limetosha. Huyu mwanamke hana mpango mzuri na nchi yetu, na siku zote nawaambiaga Watanganyika, huyu mwanamke hajaja kwa faida ya Tanganyika, amekuja kuimaliza Tanganyika. Huyu ana lengo la kuimaliza Tanganyika, aimalize Tanganyika, aimalize Tanganyika. Samia ana mpango wa kuimaliza Tanganyika. Hauna ujuzi wa kuongoza nchi, hauna ujuzi wa kusimamia miradi, hauna ujuzi. Jamani, mimi ndio nisikia vibaya ama ni simu yangu ndio mbaya? Oya, hapo ulipo ulisikia kwamba Samia alichozungumza? Ulisikia alichokizungumza Samia? Hana ujuzi kama Magufuli. Yeye si kama Magufuli. Sasa tutakiona. Hiyo nawaambia na bado tutalia. Yaani huo ni msemo tu ameleta kwa mafumbo. Tujipange kulia kama hatutatoka kupambania taifa letu, kama hatutatoka kupambania nchi yetu, tupambanie nchi yetu. Hasa kama mtu ameshasema hana ujuzi, kwa nini tumweke? Anafanya nini huko? Anafanya nini huko? Alafu mimi kidogo naomba niongee kuhusu haya masomo. Anaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan, form 4 failure, lakini ni doctor. Tanzania ndio mtu ambaye anakuwa form 4 failure anapewa kazi ya udokta. Anapewa kazi ya dokta. Muda mwingi hivi nyie mnadhani kusoma ni jambo jepesi? Kukaa darasani hadi chuo kikuu upate digrii yako ya udaktari ni jambo jepesi? Mnachezechezea masomo tu, mnachezea masomo. Unajua maana ya udokta? Unajua maana ya udokta? Nauliza nyie madaktari. Hivi Samia anadhalilisha masomo, anadhalilisha elimu. Form 4 failure anapewa udaktari. Ni daktari sio wa nini? Muda mwingine mnawafanya hata wanafunzi washindwe kwenda darasani, maana unaona kama masomo ni ya ovyo. Ya ovyo, ya ovyo, ya ovyo. Ya ovyo. Ndio maana mimi nisema mimi kwa akili zangu timamu, kwa akili yangu na masomo yangu siwezi kuwa CCM. Ni ujinga, ni ujinga, ni ujinga. Ni ujinga. Mimi sina ujuzi wa kuongoza nchi. Lichambaji likubwa lenyewe. Lijizi hili. Liuaji. Siwezi ongoza nchi. Siwezi kusimamia miradi. Mimi si Magufuli.
Kazi yako ni gani? Ni kutuchamba, kuwaita wazee Ikulu na kuanza kuwapa michambo ya kwamba jamani, vijana wenu kwani waliandamana, mbona mkuwazuia? Kazi yako ni kutuchamba sisi wana mitandao. Kazi yako ni kutuchamba Watanganyika. Kazi yako ni kutushikia viuno, kutukamatia viuno na ukata viuno Ikulu kwa wanaume, kuwapa wanaume mwili wako, ndio kazi yako wewe Samia. Hauna kazi nyingine zaidi, hauna kazi nyingine wewe, hauna kazi nyingine. Maumivu ili litakuumiza ni kwamba kazi yako mwenye hivyo ajinyonge. Kazi yako ni kukata viuno kitandani, kazi yako ni kuwachamba wanaume, kazi yako ni kuwashikia wazungu viuno. Who are you? Who are you? Who are you? Who are you? Hiyo ndio kazi yako kubwa. Hauna kazi nyingine, mpumbavu mmoja wewe. Nchi yetu au kifo, tutashinda. Nchi yetu au kifo, tutashinda.
Mzee Magufuli ametuachia laana wa Tanzania, akasema mtanikumbuka. Hiyo ni laana. Mtu akikwambia utanikumbuka, aisee, kaa naye kama unaweza yupo umfuate. Sasa hayupo, tunaendaje kumwomba msamaha? Inabidi kama Watanzania tutafute viongozi wa dini kama kina Mzee Kitima, kama kina Mzee Gwajima, kama na kuna viongozi wengine wa dini huko upande wa Waislamu, sijui wa makabila, sijui machifu, sijui manani, watuongoze sala ya toba. Kama kufunga, tunafunga siku 3 mfululizo, siku 3 mfululizo, hakuna kula, hakuna kunywa. Tunaomba Mungu atusamehe, laana ya huyu mzee ituepuke, itutoke, kwa sababu tunatembea na damu ya huyu mzee imekaa juu ya vichwa vyetu kama Watanzania. Tutaendelea kunya, si mmeshanyoka au bado? Bado tumenyoka vizuri eh? Mnatamani oh, Mungu sijui nini eh. Sasa tuombe, tufunge, tuombe, tuvunje laana.
Chuo kikuu upate digrii yako ya udaktari ni jambo jepesi. Mnachezea masomo tu, mnachezea masomo. Unajua maana ya udokta? Unajua maana ya udokta? Nauliza nyewe madaktari. Hivi Samia anadhalilisha masomo, anadhalilisha elimu. Form 4 failure anapewa udaktari. Ni daktari sio wa nini? Muda mwingine mnawafanya hata wanafunzi washindwe kwenda darasani, maana unaona kama masomo ni ya ovyo. Ya ovyo, ya ovyo, ya ovyo. Ya ovyo. Ndio maana mimi nisema mimi kwa akili zangu timamu, kwa akili yangu na masomo yangu siwezi kuwa CCM. Ni ujinga, ni ujinga, ni ujinga. Ni ujinga. Mimi sina ujuzi wa kuongoza nchi. Lichambaji likubwa lenyewe. Lijizi hili. Liuaji. Siwezi ongoza nchi. Siwezi kusimamia miradi. Mimi si Magufuli. Kazi yako ni gani? Ni kutuchamba, kuwaita wazee Ikulu na kuanza kuwapa michambo ya kwamba jamani, vijana wenu kwani waliandamana, mbona mkuwazuia? Kazi yako ni kutuchamba sisi wana mitandao. Kazi yako ni kutuchamba Watanganyika. Kazi yako ni kutushikia viuno, kutukamatia viuno na ukata viuno Ikulu kwa wanaume, kuwapa wanaume mwili wako, ndio kazi yako wewe Samia. Hauna kazi nyingine zaidi, hauna kazi nyingine wewe, hauna kazi nyingine. Maumivu ili litakuumiza ni kwamba kazi yako mwenye hivyo ajinyonge. Kazi yako ni kukata viuno kitandani, kazi yako ni kuwachamba wanaume, kazi yako ni kuwashikia wazungu viuno. Who are you? Who are you? Who are you? Who are you? Hiyo ndio kazi yako kubwa. Hauna kazi nyingine, mpumbavu mmoja wewe. Nchi yetu au kifo, tutashinda. Nchi yetu au kifo, tutashinda.